Tunaendelea. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa Manyoni Magharibi, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano katika kampeni zake za uchaguzi alipokuwa Itigi aliombwa na wananchi wa Itigi kuwajengea barabara ya kuingia mji wa Itigi yenye urefu wa kilomita 8.3 na akakubali. Je, ni lini barabara hiyo itajengwa kama ilivyoahidiwa? Injinia Edwin Ngonyani, naibu waziri, anatoa jibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa Manyoni Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya kuingia mji wa Itigi, Itigi Access Road yenye urefu wa kilomita 8.3 iko chini ya halmashauri ya mji wa Itigi. Hata hivyo, ujenzi wa barabara hii utatekelezwa wakati wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara kuu ya Makongorosi, Rungwa, Itigi hadi Mkiwa yenye urefu wa kilomita 413. Mheshimiwa Naibu Spika, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara Makongorosi, Rungwa, Itigi hadi Mkiwa umekamilika na kwa sasa serikali inatafuta fedha za kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara hii.
Mheshimiwa Massare, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili madogo ya nyongeza. Barabara aliyoitaja ya Mkiwa Itigi Rungwa hadi Makongorosi ni barabara inayopita katikati ya mji wa Itigi wenye vijiji vya Songambele, Majengo na Itigi mjini. Sasa kwa majibu haya manake barabara hii imeshushwa daraja. Swali, wakati sheria inabadilika kutoka mita 45 kuja mita 60, wananchi hao waliwekewa alama za X kwamba wasiendeleze maeneo yale. Sasa kwa majibu haya, je, sasa Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza kutamka kwamba wale wananchi waendelee na ujenzi? Pili, Naibu Waziri anaweza kuthibitishia wananchi wa Itigi kwamba itakapoanza kujengwa kilomita 35 za kwanza na kipande kile kitakuwa kinajengwa pamoja nacho? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa Manyoni Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimechanganyikiwa kidogo kwa sababu swali la pili linapingana au linakinzana na swali la kwanza. Kwa sababu swali la kwanza tumemwambia tunajenga hiyo barabara wakati tunajenga hiyo ya kutoka Rungwa Makongorosi hadi Mkiwa. Kwa maana nyingine, lile eneo ambalo limewekewa X ni lazima liendelee kubakiwa kuwekewa X, na sasa tumemaliza kufanya upembuzi yakinifu. Hatua zinazofuata ni za kulipa fidia na kuanza ujenzi baada ya kutafuta hizi fedha na kupatikana. Sasa la pili sijui nijibu vipi, kwa sababu mimi nadhani la pili linajibu kwa hili la kwanza, kwa sababu tunajenga ile eneo na tutajenga, tunachokifanya tunatafuta fedha. Kwa hiyo mimi naomba sana usiwaambie hawa watu wajenge hilo eneo. Maeneo ambayo yamewekewa X maana yake katika upembuzi yakinifu imeonekana hapo ndio barabara itapita. Tafadhali sana usiwahimize wakajenga, hilo eneo libakie, ili sisi tutakapopata fedha tuweze kuijenga. Na la pili, sio kwamba tutajenga na hiyo, tunajenga kupitia hapo.
Mheshimiwa Mwambalaswa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kuniona na kunipa nafasi na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa ahadi aliyotoa Mheshimiwa Rais kwenye mji wa Itigi inafanana kabisa na ahadi aliyotoa kwenye mji mdogo wa Makongorosi, ambapo alisema kwamba wakati inajengwa barabara kutoka Chunya kwenda Makongorosi na kuelekea Itigi na Mkiwa, serikali itawajengea wananchi wa Makongorosi lami kilomita 4. Je, ahadi hiyo itatekelezwa wakati barabara inajengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Mwambalaswa baba yangu, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Ni ahadi ya viongozi wetu, ni wajibu wetu kuhakikisha na ndio dhamana yetu ya kutekeleza ahadi za viongozi wetu na pamoja na ahadi ya chama ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo namhakikishia kwamba ahadi hii itakamilika, na hasa wakati ujenzi huu wa barabara ya kutoka Mkiwa hadi Makongorosi itakapofikia hilo eneo, kwa vyovyote na hizo kilomita 4 ambazo zimeahidiwa zitajengwa.
Mheshimiwa Ishengoma.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Barabara ya Bigwa Kisaki wilaya ya Morogoro vijijini ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 na awamu ya 5 kujengwa kwa lami. Mpaka sasa hivi hata kwenye bajeti iliyopita sikuona kitu chochote kinachoelezea kuwa itajengwa. Je, barabara hii kwa niaba ya wananchi wa Morogoro vijijini itajengwa lini kwa kiwango cha lami? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ishengoma, mbunge wa viti maalum kutoka Morogoro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo tumeongea na Mheshimiwa mbunge wa jimbo kwamba hii barabara tutaijenga, na Mheshimiwa Ishengoma unafahamu na tulishaongea kwamba hii barabara ambayo ni ahadi ya kiongozi wetu wa kitaifa tutaitekeleza, pamoja na kwamba kiwango kilichowekwa katika bajeti ya mwaka huu ni ya matengenezo peke yake. Ujenzi tumeshindwa kuweka safari hii kwa sababu ya tumetoa vipaumbele zile barabara ambazo makandarasi wapo site, na tunataka tuwamalizie hao makandarasi wasiendelee kulipwa fedha bila kufanya kazi. Kwanza tuwalipe fedha wakamilishe barabara ambazo zilishaanza muda mrefu. Tukishamaliza hiyo, sisi baada ya hapo sina uhakika kama ni lugha nzuri, lakini sisi ni mwendo mdundo. Ni mwendo mdundo kutekeleza ahadi zote za viongozi wetu na ahadi zote zilizomo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka wa pili wa awamu hii ya tano. Lakini kwa sasa naomba tupeni fursa tumalize kwanza hizi barabara ambazo zilikuwa zimeanza kipindi vya nyuma na wakandarasi wengi wako site wanapokea hela, interest na vitu vingine wakati hawafanyi kazi kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kuwalipa. Sasa tunafanya hilo, tukimaliza mwaka huu unaokuja, hao wote tutakuwa tumewamaliza, na sasa tutaanza kutekeleza kwa kasi maeneo mengine yote ambayo viongozi wetu wakuu wameahidi na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeongea.
Tunaendelea. Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itapeleka huduma za mawasiliano ya simu za mkononi kwenye kata ya Mbembaleo, Nyundo, Mnima na Kiyanga? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na naibu waziri Injinia Edwin Ngonyani anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vya Mbambakofi, Mwamko na Mwang'anga kutoka katika kata ya Mbembaleo, vijiji vya na Mahukula na Mambi na Namgogoli kutoka katika kata ya Mlima na vijiji vya Mkahara, Mnongodi, Mwanko na Tulia kutoka katika kata ya Kiyanga vimo katika orodha ya vijiji vitakavyopata huduma ya mawasiliano Kupitia utekelezaji wa awamu ya pili na awamu ya tatu ya mradi wa mawasiliano ya Viettel, yani Halotel. Utekelezaji wa awamu ya pili wa awamu ya tatu na awamu ya tatu ulianza mwezi Novemba 2015, unategemewa kukamilika Novemba 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vya kata vya Nyundo vimeainishwa na serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote na vitaingizwa katika miradi ya siku za usoni kwa kadri ya upatikanaji wa fedha za utekelezaji wa miradi zitakazopatikana.
Mheshimiwa Chikota, hukuniambia kwamba kuna kijiji kinaitwa jina langu huko kwako. Swali la nyongeza.
Kipo Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nimuulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa mfuko wa mawasiliano umenufaisha kata chache sana katika jimbo la Nanyamba, je, serikali ipo tayari sasa kuingiza kata ya Nyundo na kata zingine ambazo hazina mawasiliano katika mwaka huu wa fedha 2016/17 badala kutuambia kwamba siku za usoni ambazo hatujui itakuwa ni lini? Lakini swali langu la pili, kuna makampuni ya simu yamefunga minara katika maeneo baadhi ya kata zetu, lakini upatikanaji wa mtandao bado ni hafifu kama vile kata ya Njengwa na Milango Minne. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri yupo tayari sasa kuagiza makampuni hayo kutuma wataalamu ili wakaangalie matatizo ya minara hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu mafupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kuhusu vijiji vya kata vya Nyundo ambavyo vimeainishwa katika awamu itakayofuata, nimelichukua na tutaliangalia kama linaweza likatekelezeka kwa namna ambavyo ameeleza, kwa sababu anafahamu kwamba bajeti imeshapita na tutaliangalia kwa namna litakavyowezekana. Lakini naomba tu nimhakikishie kwamba kata hii ya Nyundo kwa vyovyote vile tutaishughulikia na mawasiliano tutayapeleka. Swala ni lini itegemea na fedha kama zitapatikana. Kuhusu swali la pili la maeneo ya Njengwa na milango na samani Njengwa na milango minne minara kutofanya kazi, nimelichukua, tutalifanyia kazi. Nitawafuatilia wahusika nione hasa kuna tatizo gani.
Mheshimiwa Kafumu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kule wilaya ya Igunga, jimbo la Igunga, kulikuwa na kata za Kininginila, Isakamaliwa na Kinungu zilikuwa zimewekwa kwenye mpango wa mawasiliano kwa wote, lakini pia jimbo la Manonga, kata ya Goweko na kata ya Mwanshiku. Ni lini sasa mradi utatekelezwa? Maana tulitegemea mwaka jana na mwaka juzi yafanyike. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dalali Peter Kafumu, swali lake la nyongeza, mbunge wa jimbo la Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mila zetu ukiulizwa swali na bosi wako huruhusiwi kujibu kwenye hadhara. Namwomba Mheshimiwa Dalali Peter Kafumu tukutane ofisini ili tuweze kuwatendea haki wananchi wa jimbo hili la Igunga pamoja na jimbo jirani ambalo ameliulizia, na kuomba sana tuonane ofisini tuweze kukutana na wataalamu alafu tuliweke sawa na tuone namna gani tufanye.
Mheshimiwa Goodluck Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kutupa kipaumbele sisi kambi mbadala. Kwa kuwa matatizo ya mawasiliano yaliyo katika jimbo la Nanyamba yanafanana na jimbo la Ulanga katika kata ya Ruaha, Chilombola, Ilagua, Ketaketa na Ilonga. Je, ni lini serikali itapeleka mawasiliano ya simu za mkononi katika kata hizi ili na wananchi hao wafaidi mawasiliano ya simu za mkononi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Mlinga, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba maswali yako tutayashughulikia, tumeyachukua, tutayashughulikia, na nikuombe nipate ufafanuzi zaidi wa hayo maeneo uliyoeleza ili tuweze kuyafanyia kazi na kuwatendea wananchi wako kwa namna inavyotakiwa. Naomba tukutane ofisini tuelezane kwa undani zaidi kuhusu ile eneo ili hatimaye tutende kile ambacho wananchi wanakihitaji.
Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Mheshimiwa, nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Katika jimbo langu la Mtwara Vijijini, maeneo ya Moma na Dihimba kote usikivu wa simu za mikononi sio nzuri. Je, ni lini atakwenda kufuatilia yale makampuni ambayo yalipewa kazi ya kuweka minara huko ambayo mpaka sasa hivi kwa kweli kwengine wamejenga haisikiki na kwengine hawajafika kabisa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hawa Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Hawa Ghasia kama mwenyekiti wa kamati vile vile amemwona waziri wangu kutetea maslahi vile vile ya watu wa jimbo lake. Mimi nikushukuru sana kwa juhudi kubwa unazozifanya, kwanza kutusaidia sisi wote kama nchi kupitia kamati ya bajeti, lakini vile vile kuwatetea wananchi wa wilaya ya Mtwara, jimbo la Mtwara Vijijini. Nikuhakikishie nitafika nikakague ile eneo. Baada ya hapo tutakupa majibu sahihi, sio majibu ya kujibu tu, lakini vile vile kujibu kwa vitendo.